Siku waliotangazwa Ali kama kiongozi ni siku ya umoja. Lakini si hivyo tu, Waislamu wote wanakubaliana kwamba Ali ibn Abi Talib ni khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu wote sunnatan wa shi'atan wanakubaliana kwamba Ali ni khalifa wa Mtume Muhammad. Waislamu wote tunakubaliana kwamba Ali ibn Abi Talib ni amirul mu'minin, ni kiongozi wa waumini. Bali kwenye misikiti yetu tunaposoma khutba za Ibn Nabata, ambayo ndiyo khutba maarufu na mashuhuri kwenye miji yetu, tunaposoma khutba hiyo, tukimtaja Ali baada ya makhalifa watatu, Ali tunasema ni imamul mashariqi wal magharib, imamu wa mashariki na magharibi, yani imamu wa dunia nzima qatibatan. Kwa hivyo Ali ana mengi ambayo anatukusanya sisi Waislamu. Aliyun mihwarul wahda. Naomba ninakili maneno mazuri haya ya muasisi na muanzilishi wa ilmu al-arud Al-Khalil ibn Ahmad Al-Farahidi, aliposema maneno yake makubwa mno na mazuri mno kuhusiana na huyu ambaye anawakusanya mashia na masuni. Aliposemaje? Alipomzungumza Ali ya kwamba ni imamul kulli fil kulli, ni imamu wa watu wote katika mambo yote. Ihtiyajul kulli ilayhi wastighnauhu anil kulli dalilun ala annahu imamul kulli fil kulli. Katika historia hatuna Ali amewahi kuondoka kwenda kuuliza maswali ya fiqhi ya kielimu kwa yoyote katika masahaba wa Mtume. Hatuna. Historia imetunakilia masahaba wa Mtume wakiwemo na makhalifa waongofu wakipata mishkel wakenda kwa Ali ibn Abi Talib kumuuliza maswali ya mishkel na kutolewa mishkeli waliokuwa nayo. Lakini kwa nini iwe hivyo? Maneno mafupi ya haraka haraka, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ni jiji la elimu na Ali ndiyo mlango wake. Kwa hivyo ilmu yake haina shaka. Lakini maneno tamu hatuwezi kuyaacha. Aliposimama akasema, saluni kabla an tafqiduni, niulizeni kabla sijaondoka duniani. Hakuna aliyetajarra, hakuna aliyenyanyua kidole hadharani akasema saluni kabla an tafqiduni, ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.